Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki Rafael Grossi amesema hatari ya ajali mbaya katika kinu cha nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi cha Zaporizhzhia haijazuiliwa. Umoja wa Ulaya utatuma ujumbe wa kiraia wa Umoja wa Ulaya huko Armenia kusaidia mzozo wa kimipaka na jirani yake Azerbaijan. Na Korea Kusini na Marekani zimeanza mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya baharini kwa lengo la kukabiliana na vitisho vya Korea Kaskazini. Habari kamili. Vienna. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA Rafael Grossi amesema hatari ya ajali mbaya katika kinu cha nyuklia kinachodhibitiwa na Urusi cha Zaporizhzhia haijazuiliwa. Akizungumza katika ziara yake mjini Kiev, mkuu huyo amesema wanaendelea kuhimiza kile ambacho kinapaswa kufanywa ili kuepuka ajali ya nyuklia. Grossi amekuwa akihimiza eneo la usalama lenye kulindwa karibu na kinu hicho kikubwa kabisa cha nyuklia kabisa barani Ulaya. Aidha, mkuu huyo wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki amesema idadi ya wafanyakazi wa shirika lake wenye kuhakiki usalama kinu hicho itaongezwa kutoka wawili hadi wane. Prague. Umoja wa Ulaya utatuma kile ulichokiita ujumbe wa kiraia wa Umoja wa Ulaya huko Armenia kusaidia mzozo wa kimipaka na jirani yake Azerbaijan. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa wadau wa mkutano huo huko Prague. Taarifa pamoja inasema lengo la ujumbe huo ni kujenga imani na kutoa mchango wake katika kamisheni za mipaka. Taarifa hiyo inatolewa baada ya mazungumzo kati ya waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan, rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na rais wa baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel.